Okay, huu hali gani? Natumaini umeamka salama kabisa. Karibu kile kipindi chako cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti siku hii ya leo ikiwa ni siku ya Jumatano, ikiwa ni mfungo wa Ramadhani, leo ni chungu cha 18. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Katika kurasa zake za mbele hapa nalo linaanza kutujuza kwamba kumekucha, Yanga yacheza akili kubwa, Saido ashtua, Senzo afunguka. Afunguka vipi? Ukizama ndani utapata taarifa kiundani zaidi. Huko nako Dar es Salaam, Yanga African versus Namungo katika ligi kuu bara siku ya Jumapili tarehe 23. Hiyo game itapigwa saa 1 kamili usiku pale kwa Mkapa. Okay, katika battle top 4. Battle top 4 ni mechi ya mwisho ya 2-0 ni Chelsea vs Arsenal ambayo game itapigwa saa 3:45 katika viwanja vya Stamford Bridge. Hao ni manguli wa London, usiku wa London pale darajani. Nadhani hilo game itapigwa Chelsea versus Arsenal. Katika EPL leo Jumatano ni Manchester City versus Brighton ambayo game itapigwa saa 4 kamili usiku katika viwanja vya Etihad. Huku nako Simba wanasemaje? Pablo amsaka Morrison mpya, wapewa mchongo wa Soweto. Okay, bila kusahau hii ni Jumapili Aprili 24 saa 1 kamili usiku pale kwa Madiba. Okay, hao ni Simba Sports Club versus mahasimu wao hao kutoka kule nchini South Africa. Huko nako Ronaldo, Cristiano Ronaldo CR7 naye afiwa na mtoto wake. Taifa nao kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 18. Okay, mezani na kutangaza lako hili la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba CAG afukunyua mazito TANROADS, aeleza ilivyopewa miradi ya mabilioni nje ya ujenzi ya barabara, ataja hasara zake. Pia ashauri ujenzi wa viwanja vya ndege arudishwe TAA. Okay, huku nako anasemaje leo ikiwa ni Ramadhani ya 18, huko anasema utata mtupu kifo cha Padri Kangwa. Okay, huo ni utata mtupu kifo cha Padri Kangwa. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa anasema wabunge waja juu maslahi ya madiwani. Okay, ni wapi? Ukizama ndani taarifa nayo utaipata kiundani zaidi. Hapa anasema kwamba mbivu mbichi kupanda nauli za daradara. Okay, hiyo ni mbivu mbichi kupanda nauli za daradara. Mezani kutoka gazeti lako la Uhuru, Uhuru kweli daima, naro katika kurasa zake za mbele hapa linaanza kutujuza kwamba polisi yaeleza uchunguzi wa kifo cha padri. Huyo ni polisi waeleza uchunguzi ya kifo cha huyo padri ambaye alikutwa yupo katika tanki la maji katika siku misa ya Pasaka. Okay, Royal Tour nayo yatikisa. Royal Tour nayo yatikisa. Huo ni uzinduzi wa Royal Tour ambapo Samia amesema mbali na uzinduzi wa filamu hiyo, safari yake Marekani imekuwa na mafanikio. Okay, na huku nako Kinana naye aagiza viongozi wote kushuka katika mashina yao. Okay, huyo ni Kinana aagiza viongozi wote kushuka katika mashina yao. Huku nako mabalozi Dr. Bana Sherukindo na Kairuki waanika faida zake, bila kusahau TBC yazindua studio za kisasa. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 6. Mezani na kutangaza lako la Nipashe mwanga wa jamii katika kurasa zake za mbele nalo linatueleza kwamba polisi yaeleza chanzo kifo cha padri. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Hapa Nipashe katika habari kuu kurasa zake za mbele natujuza kwamba mauaji ya tikisa. Huyo ni bibi adaiwa kuua wajukuu, ajuza auawa kwa kitu chenye ncha kali, mganga mbaroni madai kuua mtoto kigogo CCM naye nini. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Samia asimulia milima mabonde kufanikisha filamu ya Royal Tour. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan katika akizungumza na mwandaaji wa filamu wa Royal Tour ambaye pia ni mwandishi wa habari maarufu duniani ni Peter Klingberg walipokuwa wakijibu maswali ya wageni mashuhuri waliohudhuria uzinduzi wa filamu hiyo katika ukumbi wa Guggenheim Museums, New York City, Marekani. Okay, tukiona hapo katika habari picha. Huku nako CAG aibua utata TANROADS ununuzi wa mtambo wa sukari. Okay, naam. Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Simba ya mzuria bara kocha Orlando Pirates sasa akaria kuti kavu, mashabiki wacharuka wakati benchi zima la ufundi lifutwe kazi, wasema hata kama nini. Ukizama ndani gazeti lako la Nipashe upande wa michezo na burudani utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Okay, Harris naye afunguka ya Aucho. Ni Harris afunguka ya Aucho katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African, hivyo imewataka wanachama na mashabiki wake kupuuza taarifa kuwa mchezaji wao Khalid Aucho anadai klabu hiyo na amesusa. Kwa hiyo Harris naye afunguka na kuwataka mashabiki waweze kupuuza tetesi hizo. Majira, gazeti huru la kila siku, ndo naro hapa mezani, naro katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linatujuza kwamba tusivutane na mkoa wa Arusha kuhusu Tanzanite Makongoro. Okay, hiyo ni Makongoro asema tusivutane na mkoa wa Arusha kuhusu Tanzanite. Huku nako wa Ethiopia wakusanyika ubalozi wa Urusi kujiandikisha kwa vita. Taifa leo utaipata kiundani zaidi katika kurasa wa 19. Okay, hapa nasema kwamba bibi adaiwa kuua mjukuu kinyama, ana umri wa miaka 4, ni baada ya kumpiga na kumwagia maji ya moto na kusonga ugali mdogo wake wa mwaka mmoja hoi. Okay, naam, inasikitisha. Mbunge naye aibua madai wizi wa kura bungeni. Ni wapi na imekuwaje? Taifa leo pia kiundani zaidi tutaipata katika ukurasa wa 4. Naam, Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba mwamuzi Bernard Kamili kuwahukumu Orlando Simba. Babla Gomez naye asema tunakwenda Sauzi kwa tahadhari. Tisha Barara naye afunguka. Okay, naam. Yanga nao wanasemaje? Yanga wanaidai waiandalia dozi Namungo, au ni vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara Dar es Salaam Yanga African, akili zao zote zipo katika mchezo ujao dhidi ya Namungo Football Club. Okay, naam, yetu macho na mezani na kutekeleza kwa Habari Leo, Habari Leo gwiji la habari Tanzania, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kutujuza kwamba Majaliwa atoa maagizo madhubuti TBC, polisi da wasema padri aliyekutwa kafa huenda amejiua. Taifa Leo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Hapa nasema Samia aivuta dunia Tanzania, ashiriki uzinduzi wa Royal Tour, asema hatajuta kuja nchini, aeleza ugumu wa kuitengenezea. Spika wa bunge nao wampongeza. Okay, naam. Mjasiri naye akikanya chama kipya cha Umoja. Huyo msajili akikanya chama kipya cha Umoja. Huku nako wa Tanzania wahimizwa kujifunza Kichina. Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Benki ya Dunia nayo kusaidia kuimarisha uchumi ni upi? Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wako wa 4. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Aslay apania kurudi kwa kishindo. Ni wapi na ni vipi? Ni huyu kijana chipkizi kabisa wa kizazi kipya cha Bongo Flava Aslay naye apania kurudi uringoni kwa kishindo. Bila kusahau kunako Namungo yaitisha Dar es Salaam Yanga Africa. TFF nayo yaishukuru serikali. Yaishukuru vipi? Ukizama ndani gazeti lako hili la Habari Leo upande wa michezo na burudani utaipata taarifa kiundani zaidi. Naam. Hapa na kutegeza yako la Machinga wa Machinga, gazeti la Wamachinga nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Royal Tour ni maono makubwa ya Rais Samia. Wadau sekta ya utalii, wafanya biashara wahamasika na kumpongeza Rais Samia baada ya uzinduzi wa filamu hiyo. Naye Dewji asema malengo ya Rais Samia ni kwenda kufanya mageuzi makubwa kwenye sekta ya utalii na uwekezaji kwa ujumla. Rugibana Gibana naye asisitiza umuhimu wa Watanzania kujipanga kutoka huduma bora kwa watalii wanaotarajiwa kuja nchini kutokana na ushawishi wa filamu hiyo. Naam, huku nako Rais Mwinyi naye ateta na balozi wa India nchini Tanzania Ikulu kule Zanzibar. Okay, wameteta nini? Ukizama ndani gazeti la Mwananchi pia utapata taarifa kiundani zaidi. Spika Tulia naye ampongeza Rais Samia kwa uzinduzi wa Royal Tour. Huku nako serikali yajipanga kuboresha sekta ya afya. Huyo ni Dr. Moreli asema mwaka wa fedha 2022 2023 serikali imetenga nyumba 300 kwa ajili ya familia za watumishi wa afya. Pia awasihi watumishi kuongeza juhudi na kujitolea kwa weledi katika majukumu yao. Okay, huku nako ACT Wazalendo nao yaikumbusha TAMISEMI umuhimu wa kuboresha zaidi maeneo ya biashara kwa wamachinga. Hao ni ACT Wazalendo. Wamachinga. Tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, anasema kwamba Barbara Gonzalez anasema tutachukua tahadhari kubwa Afrika ya Kusini. Okay, inapendeza. Aucho naye adai Yanga kagoma kucheza. Injinia Hersi naye afunguka ukweli wote, bila kusahau kiungo wa Simba Sports Club huyo ni Hassan Dilunga kukaa nje ya uwanja kwa wiki 4 afanyiwa upasuaji. Okay, huyo ni Hassan Dilunga. Naye Wema Sepetu aibua sababu ya mastaa kutoolewa, mastaa wanaponzwa na tabia zao za kuiga. Okay, huyo ni nguri kabisa Wema Sepetu. Jumatano ya leo mezani kutoka gazeti lako Raia Mwema, muungwana ni kitendo, naro katika kurasa zake za mbele linaanza kutujuza kwamba kifo cha padri bado giza nene, polisi waongeza utata juu ya chanzo cha kifo chake. Kamanda Muliro adai dalili za awali zinaonyesha kujiua. Okay, taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Ubadhirifu mkubwa ununuzi malipo ni madudu matupu, CAG awatisha mzigo TAKUKURU. Okay, taifa nayo kiundani zaidi katika mwendelezo wa ripoti ya CAG utaipata katika ukurasa wa 10 na wa 11. Huku nako mgogoro KKKT hatarini kukua, ni iwapo mchungaji Mwakihaba atasimikwa uaskofu. Mrema atoa yasiyo wosia akikumbuka mgogoro wa kaskazini. Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba hakuna wachambuzi uchwara Tanzania, hakuna wachambuzi uchwara nchini Tanzania. Mezani na kutangaza lako la Daily News. Daily News katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kutujuza kwamba Royal Tour Ranch, Samia brings world to TZD. Okay, MPS hapa nasema TBS task to save national value. Okay, naam, Daily News when we turn it back in sports, upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Simba Clubs back at Pirates attack kunako Dar es Salaam Young African keen to shatter Namungo Jinxi. Okay, The Citizen ndio gazeti lako ambalo nakuletea mezani hapo, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba insurance firm bounce back from COVID impact. So the Tanzania insurance industry made an increased recover from the effect of the COVID-19 pandemic last year, with the top 10 general insurance firm registering in 34% growth in total profits. Okay, how Royal Tour promo firm will be benefit you. Okay, naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumatano, tarehe ikiwa ni 20 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2022. Kwa wale wenzetu wa Islamic, kwa wale wenzetu Islamic kabisa, hii siku hii kama hii ya leo, leo ni chungu cha 18 kabisa, chungu cha 18. Basi tunawatakieni mfungo mwema kabisa wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi nawatakieni siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.